Nitumie nafasi hii tena kuwapongeza wote waliotoa maoni yaliyofanikisha maandalizi ya rasimu ya taarifa ya utekelezaji ya afya kwa wote na ile ya utayari wa kukabiliana na majanga au dharura. Nimepata nafasi ya kuipitia taarifa na mimi niwahakikishie kwamba serikali inaahidi kusimamia na kuendelea kutekeleza mambo mazuri yote ambayo mmeainisha kwenye taarifa ile. Kuhusu changamoto zilizobainishwa katika maeneo mbalimbali, serikali itaendelea kuzifanyia kazi na kuzipatia ufumbuzi. Aidha, itaweka mikakati madhubuti ya kushughulikia vipaumbele hivyo ambavyo vimependekezwa, iwe kwenye utawala, eneo la utendaji wa kila siku, lakini pia kwenye rasilimali fedha. Haya yote tutayaratibu vizuri. Sina shaka kila eneo lenye changamoto litapatiwa ufumbuzi, hususan kwenye kupitia mkutano huu ambao pia utatoa nafasi yenu wadau mbele ya mawaziri wetu kujadili na kuweka mkakati kwenye eneo hilo. Na nashukuru mawaziri wa sekta mbalimbali, makatibu wakuu, wakurugenzi wa wizara wako hapa. Kwa hiyo endesheni mjadala ambao utatoa mapendekezo ambayo yatakuja kutekelezwa ndani ya serikali. Na nimewataja sana wadau. Kwa kweli nataka nitambue mchango wenu. Mafanikio ya sekta afya nchini ya kuweza kuweka mpango mkakati wa namna ya kutoa huduma za afya kwa wote, na hata utaratibu huu ambao leo tunaufikia na utayari ambao tunao katika kukabiliana na dharura zozote zile, inatokana na mchango wenu. Mchango mnaotoa ni mkubwa, na sisi tunatambua, tunaheshimu na tunathamini. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, nataka tuwahakikishie sisi wasaidizi wao tutafanya kazi na nyie siku zote, usiku na mchana.